Mwige sana Diamond. Ikumbuke kwamba Harmonize style yake ya kuimba inafanana kabisa na style ya msanii mkubwa Diamond Platnumz. Sasa ili kujibrandi na kujiweka internationally, Harmonize anatakiwa abadilishe ile style ya kuimba, aimbe yeye kama Harmonize. Alafu kitu cha pili ambacho Harmonize anatakiwa achane nacho ni style ya nywele. Kama unavyoona Harmonize style yake ya nywele kwa jinsi alivyo, kusuka kama mwanamke sio poa. Anatakiwa abadilishe style ya nywele, asuke fresh au kama vipi apige ile style yake ya zamani ya kunyoa kama kiduku. Hili ni style fulani ambayo ni kali, style inapendeza na nahisi kabisa itamuongezea mvuto kwenye video zake. Na kitu cha tatu Harmonize anatakiwa akiepuke ni swala la kujiingiza katika siasa. Tumeona Harmonize akibebwa sana na kampeni za CCM, kitu ambacho kitamfanya apoteze mashabiki, hasa wale mashabiki ambao hawaipendi CCM, mashabiki wa Chadema na vyama vingine vya upinzani. So anapaswa kuliangalia hilo, asibezi sana kwenye siasa, kwa sababu siasa wasanii wengi wanaoibezi kwenye siasa kama kina Temba, Juma Nature wale wa zamani wote walipotezwa na siasa. So Harmonize anapaswa kuangalia hilo swala la siasa, ajiweke mbali na siasa, kwa sababu siasa zinaweza zikafikia wakati zikampoteza yeye kama msanii. Na kitu cha tatu anachopaswa kuepuka na msanii Harmonize ni swala zima la kusaini wasanii ambao walishafulia kimuziki. Tunajua kabisa alishai kumsaini Kiuchila. Kiuchila kimuziki alishafulia, ni msanii wa zamani ambaye alishapotea. Hawezi akaongeza chachu yoyote kwenye muziki wake yeye kama Harmonize. Badala yake anaweza akamuua kimuziki. Kumbuka alishampa gari, lakini mwisho wa siku Kiuchila akakataa kufanya kazi na Harmonize na kumponda sana Harmonize, kitu ambacho kibiashara hii inakuwa ni hasara upande wa Harmonize. So ache kusaini wasanii wazee. Na ikumbuke hivi juzi juzi ametambulisha msanii kutokea pande za Nigeria. Msanii huyu kutokea pande za Nigeria naye pia ni mzee na ameshapiga nyimbo nyingi sana na zina views wachache sana. Skales kama wengi tunavyompata Skales alitamba tu kwa kibao kimoja kinaenda kwa jina la Shake Body. Baada ya hapo ametoa vibao vingi vimebuma. So hiyo haiwezi kamboost yeye kama Harmonize, ila itamstopisha na kumfanya mziki wake uonekane mziki wa zamani na hata biashara yake ya mziki itapungua. Pia promotion. Kitu cha nne anatakiwa kukifanyia kazi Harmonize ni promotion. Ana wasanii wadogo kama kina Ibra ambayo amewatambulisha hivi karibuni kwenye record label yake, lakini hawajafanya poa zaidi na bado wanahitaji nguvu kubwa. Kitu anachotakiwa kufanya Harmonize ni kujitahidi kuwatengenezea promotion, kuwatangaza zaidi, kitu ambacho kitamsaidia yeye, lakini pia kitawasaidia hawa wasanii wadogo wadogo ambao anawasimamia. Harmonize anatakiwa aache dharau kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia kwa meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, kutokana na kwamba wao ndo wamesababisha yeye kuitwa Harmonize kuwa mkubwa na ili aende mbele kimataifa anatakiwa awaheshimu wale watu waliomtoa kimziki, I mean Diamond Platnumz, lakini pia Sallam SK. Na kitu kingine ambacho Harmonize anatakiwa afanye marekebisho ni kuelekea international show. Show nyingi ambazo Harmonize anazifanya ni za ndani, so anatakiwa ajitahidi kutengeneza jina kimataifa. Na kitu kingine Harmonize anatakiwa apiganie tuzo ambazo nyingi, ikumbuke kwamba Diamond ndio anaongoza kwa tuzo, so ye mwenyewe akomae, Harmonize atafute tuzo, ajenge tuzo nyingi za ndani na za nje, ili kusudi aweze kuwa na jina kubwa na hata kumletea faida kimziki. So hizo ni changamoto au vitu ambavyo anatakiwa afanyie marekebisho Harmonize. Wewe mwenyewe unaweza ukadondosha komenti zako kuhusiana na Harmonize, kipi afanye ili mziki wake uwe wa kiinternational